Ongeza ndimu. Ongeza stock. Wewe Jen, sina kuita?
Yes.
Nikikuita unakuja mbio hapa. Sasa tunafaa tuongeze stock. Na uko kwa simu tu, uko kwa simu tu.
Najua ulikuwa unataka aje.
So, and when I'm talking with you unakuwa unasimama tuelewane. Sasa unakaa chini, mimi nikaa chini hata kutenda aje? Kutenda aje?
Sasa niambie unataka aje? Mimi sivyo ulikuwa unataka, labda useme.
Unajua tunafaa tuongeze stock. Waru hakuna, hakuna pilipili. Kwanza wanaume wanakula pilipili sana.
Eh, si najua.
Okay. Na ndimu. Watu wanashikashika na homa kwanza ninaenda sana.
Sasa kuongeza stock imetoka wapi na mimi kuketi hapa?
Unakaa aje chini na tuko kazi? Unakaa aje chini?
So unachukua gunia unatoka unaniambia umeendea stock. Sasa ukianza kelele kelele, mimi nitajuaje ulikuwa unataka kutoka?
Mimi najua stock inafaa iongezwe. Sana sana ndimu, watu wanagonjeka wanafaa kule ndimu.
Wewe ukiamua kuendea stock unajitoa unaendea. Mimi usijaribu kuniambia sijui ni nini ni nini. Ukitaka kutoka unachukua gunia unaniambia nimetoka na ni hivyo. Sasa hii mambo ya argument mimi najua nipendezangi.
Unaweza kuwa na kiburi sasa.
Eh, mimi sina kiburi.
Wacha niende, lakini fanya hivi, tusipishane, watu wasikie. Nye biashara itaka watu wanabishana. Mtu asikukopeshe. Usikubali mtu akopeshe. Ngine tumehangaika. Mtu akikukopesha unajua tunawalipi, si unajua?
Eh, najua.
So acha mimi niende hivyo vitu kwa soko, mandimu hivi. Mark this word. Usikopeshe mtu.
Mtu.
Sawa.
Ukienda ukumbuke hakuna jinja, jinja zimeishaisha.
Sawa, hizo naleta. Sawa.
Sawa.
Gunia ni ile iko pale juu.
Eh, niko hapo ya white.
Sawa. Ukae kwa biashara vizuri. Umaintain, kaa hapo mtu asikuje kufanya nini? Kopesha. Hata niende. Nini unajiongelesha ongelesha mzee?
Atiaje?
Umeanza kujiongelesha ongelesha tu.
Sina maneno.
Ama siku hizi unatumia?
Ah, ah, acha mambo mingi ba.
Mbona unajiongelesha?
Mimi niko.
Sasa mimi naingia na hapa kwa soko.
Eh,
Nione kama nitapata mandimu hivyo na mahoho hivi.
sawa, haina shida.
Na huku unaenda wapi eh?
Mimi natembea huku polepole tu.
Unatembea?
Kwani kuna shida?
Ati kwani kuna shida?
Eh.
Hujui kuna 1000 yangu hujanilipa?
Ah, hiyo ni mambo yetu bwana. Sasa unataka kutangaza kwa barabara wajua.
Sasa okay, sasa ukifika pale upe mama hiyo pesa. Sawa?
Hata mimi hata sipiti hivyo, nataka kuingilia. Unaona haka kajia? Naingilia hivi. Kwa hata mimi kuna mtu ako na deni yangu kutembea huku.
Haya, tusiwasiane muda sasa, wewe enda. Acha mimi nifike hivyo kwa soko nichukue manini mandimu hivi. Sawa?
Na ukienda kwa soko huwezi vaa hata suti.
Suti ya nini?
Sawa, anyway, na Crocs. Sawa.
Pesa upeane hapo kwa mama.
Sawa.
Sawa? Haya, sawa.
Ah, huyo jamaa hata ni mjinga sana. Anaenda kukopa bibi yake. Sio amemwacha hapo. Ai, takopa kwani yeye ni nani? Ai. Yes, mambo.
Poa. Niambie huku nataka kusaidia aje?
Nilikuwa nakuja kukopa.
Nataka nikukopeshe.
Eh.
Mimi naweza kukopesha tu haina shida, lakini Shalom aliniambia uko na deni yake ya 1500 ulimpea?
Ah, nilimpea hata tumekutana naye pale nikamuongezea ingine.
Oh, basi naye akitoka, haina shida.
Eh.
Kama ushalipa deni iko sawa. Mimi nakukopesha tu, niambie nataka aje?
Nataka omena ya 50 na ndizi ya 30 na maembe unauza aje?
Niambie kuna ya 30 bob, ya 10 10 na ya 5 bob.
Ah, nipea 10 10 kama tano na kitunguu ya 30 ni hiyo.
Saa hizo zote ni how much? Uko na bag?
Si ah ah
Acha nichukue bag nikuwekee. Umesema omena ni ya 50?
ya 50.
Hata simu sina. Nimesahau wallet. Huyu msanii hata hizi nikumbusha nimesahau pesa. What will I do? Let me go for it.
Haya ndio hizi ni 500. Sawa. Ziko sawa?
500. Kwa nataka kuongeza mpaka nini? Avocado
Ni sawa tu, ina shida. Ngapi hivi?
mbili.
Na hizo zitakuwa 60, juu moja ni 30. So itakuwa 560. Acha nikutolee.
Na pili na nini? Na hoho.
Na?
Alafu pia na pilipili mbili.
Oho ni 10 10.
Sawa, acha nikuwekee. Oh.
Amwekee, mwekee, mwekee, mwekee bana.
Eh.
Alafu hizi ni ngapi, pesa ngapi?
Ya.
Hizi zimefika 500, nataka Nataka hizo mbili zifike 5 560 na hii ya 10 ifike 570.
Ah, 500. Aweka kwanza tena ifike kaa transport.
Sawa.
Hata pilipili usisahau mbili.
Pilipili ya mbili ni tano 5.
Mbili, eh. Sawa.
Nataka tupate ya transport. Unajua sasa wewe kuniambia nibebe pesa, kwa nimesahau.
Kwani wewe una transport tena?
Huku niambia unajua kwa nimeweka pesa kwa meza, huku niambia.
Sai Chalo, una pesa na huyu jamaa amekuja kukopa.
He.
Kuja kukopa. Na kwanza uko na deni yangu ya hii ngapi hizi zote amesema?
Hizo zote zinafika 570.
57.
Eh.
Nzuri.
Kwa hivyo man, wewe ni mtu wangu.
Nini?
Tasoti mambo.
Chalo, acha nikwambie, amekuja akaniambia, sikia kwanza, amekuja akaniambia
Ah, niwekeange hizi tukiongea. Niweke hizi tukiongea.
Takosana.
ati ashalipa deni, yeye ilikuwa 1500 ya last month. Ati ameshalipa tayari, amekutana naye hapo ukienda kuleta vitu soko, ati ashalipa. Sasa mimi nikuja nikamkopesha kilo safi.
Ah, niweke hii avocado basi, hii moja.
Unajua sasa nimekuambia hii mambo ya kukopesha watu sitaki. Na hii bana mimi hatujazoeana hivi, mimi sikujui hivi. You are my good friend but I don't know you this way.
Sasa siniweke hii pekee basi, tutaongea siku nyingine.
Eh?
Lakini mimi shida si yangu, shida si yake, juu kwani
Niweke hii.
Eh, acha kwanza nikuwekee.
amenidanganya.
Acha nimwekee. Wachikia. Leta hapa ndani. Na utoke kwa biashara yangu mbio sana.
Ongeza.
Toka kwa biashara yangu.
Ongeza hii avocado.
Toka, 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 toka.
Ai man.
Toka.
Eh. Ona niongeze hii moja.
Kuongezea nini? Weka hizi vitu na huko ndani.
Ah, nipe hizi basi niende nazo.
Sasa unajua mimi na follow orders, like hata siwezi kupea.
Unanipatia pesa. Go. Unanipatia pesa iko hapo kwa nini?
Ai.
Hapo kwa watu hapo.
Sawa.
Ona.
Sawa, acha nilete.
Angalia pesa. Nakuua.
Hey. Hata kama nilikuwa nimekuja kukopa mani, nini unaua nani?
Biashara yangu sitaki mchezo nayo. Iko.
Ona, ah, basi taongea, wewe ni mtu wangu.
Nini?
Taongea hii mambo kwanza tasoti.
Uko na deni yangu. Hiyo sio tano hata nimekuachia enda.
Tasoti.